Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe moyo yoyo. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. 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 Anatenda yeye, anafanya Bwana, azidisha siku zangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. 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 Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Anatenda yeye, anafanya Bwana, pigania maisha yetu, sifa mpe Bwana. Anajibu maombi yale tuliyomuomba, anaweza Mungu wetu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Moyo wangu, moyo wangu, sifa mpe Bwana. Amen. Hebu chukua daftari lako sasa, nipe kama nusu saa tu ya kujifunza. Unajua, nikwambie kitu, hakuna kitu hatari kama unakuja kanisani alafu baada ya ibada mtu anakuuliza leo umejifunza nini, huelewi, ila tu unajua kwamba watu walisifu, watu waliomba, watu walifanya moja mbili tatu nne tano, kwa sababu neno ndio msingi wa mwanadamu. Ili mwanadamu aishi, anatakiwa awe na neno. Ili mwanadamu asurvive, inatakiwa neno. Ili mwanadamu apige hatua, ili mwanadamu afanye mambo fulani au aongezeke katika imani, neno linamhitaji. Kwamba akitoka nje ya neno anakuwa amepoteza direction. Ni sawa na mtu ambaye yuko kwenye basi, alafu basi linatembea. Kwa hiyo linapotembea, kama dereva hayuko vizuri, hawezi kuendesha vizuri, maana ile gari itapata ajali. Kwa hiyo hata neno la Mungu hivyo hivyo, kwamba unaweza ukawa umeokoka, unaweza ukawa unakuja kanisani, lakini neno la Mungu kwako halipo. Kwa hiyo ajali zitakuinda. Hebu sema nakataa ajali kwa jina la Yesu. Inua mikono yako tuseme, Baba Mungu, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu kwa jina la Yesu.
Tamka kwa sauti, sema Baba Mungu, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu kwa jina la Yesu.
Asubuhi ya leo iwe ni asubuhi yangu.
Asubuhi
Asubuhi ya leo nizidishwe.
leo na
Asubuhi ya leo niongezeke.
leo niongezeke.
Asubuhi ya leo nipige hatua.
Nipige hatua.
Asubuhi ya leo nione nuru.
Asubuhi ya leo nione
Asubuhi ya leo taa yangu iwake.
Yangu iwake.
Asubuhi ya leo Baba nifundishe katika jina la Yesu.
Baba nifundishe Kwa jina la Yesu.
Hebu mtu mmoja aliye na imani ampige Yesu makofi.
Amen.
Aliye na imani ampigie Yesu makofi, asiye na imani abaki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tunarudi kwenye somo letu lile lile kwamba lazima nyota yako irudi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima nyota yako irudi. Watu wajua kwamba nyota ni uhai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unapopoteza nyota unakuwa ni kama mtu ambaye anatembea, ni kama msukule ambaye yuko duniani, watu wanamuona ni mtu amevaa suruali, amevaa shati, amevaa gauni, lakini ni mwanadamu ambaye alishakufa kwa namna fulani. Sasa ndio maana tunapambana, ndio maana tunashindana kwamba lazima nyota yako irudi, kwamba kwa neno lingine nyota ni utambulisho. Kama unaandika andika kwamba nyota ni utambulisho, kwamba mtu akiwa na nyota kila mahali atatambulishwa kwa sababu ataonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo nyota ni kitu kikubwa sana, na kwenye eneo hilo ndio kwenye eneo lenye vita kuliko unavyofikiri, kwamba ili mtu ang'ae, ili mtu aonekane, ili mtu apige hatua, inategemea je, ana nyota. Unajua kuna wakati unaweza ukamlaumu mtu, mbona huyu mtu analala sana, hafanyi kazi, hajitoi. Shida nyota haipo, kwa sababu ile nyota itakayomfanya imfungue akili au ufahamu, hana hiyo nyota. Kwa hiyo yeye kila kitu ni uzito, kila kitu anaona kwamba kimwambia kitu cha maendeleo anaona kama unamtesa. Hebu sema leo lazima nyota yangu irudi kwa jina la Yesu.
Leo lazima nyota yangu irudi kwa jina la Yesu.
Nasema kama uko hai, hebu sema lazima nyota yangu irudi kwa jina la Yesu, na itarudi sawa sawa na neno la Bwana.
Nyota yangu irudi kwa jina. Itarudi sawa sawa.
Hebu tufungue kitabu cha Daniel. Fungua kitabu cha Daniel. Daniel sura ya 6. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. Na kufikiri wewe mtendakazi na kiongozi ambaye tayari Biblia yako iko tayari. Hebu tusome tumuone huyu Daniel, kwa nini alifika mahali akapewa nafasi, utambulisho. Ile ni nyota. Kama una nyota, ndugu yangu, hata kama utafanya vitu vizuri watu hawataviona. Jamani, Bwana asifiwe. Nani yuko kanisani alafu uandiki umekaa tu? Nikupe muda kwanza ukakae nje ukaote jua. Yaani uko kanisani uandiki, uko kanisani huna Biblia, uko kanisani umekaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika kupembuliwa bado katika wakubwa watatu waliochaguliwa na mfalme, bado Biblia inasema Daniel akaonekana. Tena Biblia inamsema kwamba alikuwa na roho bora. Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Alikuwa na roho bora ambazo wengine hawana. Alikuwa na nyota inayong'aa inayemtambulisha ambayo wengine hawana. Yamkini walikuwa nacho, lakini kwa wakati ule, kwa namna yoyote hawakuonekana. Na ndio maana niwaambie kitu, kuna watu wana vitu, kuna watu wana vitu lakini havionekani. Kitu gani kinachosababisha hivyo vitu havionekani? Ni nyota. Hata kama utaomba kama malaika, utaimba kama malaika, kama nyota imechukuliwa, watu wataona unawapigia kelele. Jamani, watumishi wa Mungu, Bwana asifiwe. Binti, hata kama ukijilemba namna gani, paka wanja, paka lipstick, paka makeup, tembea barabarani, hakuna hata mmoja anayekusimamisha na kwambia dada nakupenda. Kinachosababisha mtu anaonekana hata kama na macho huku nyuma ya kichwa ni nyota. Hebu mgeukie jirani yako, muulize, mwambie nyota. Nyota ndio kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuendelee kusoma kwenye kitabu cha Daniel. Dario ni mfalme kimsingi, lakini anasema kwamba yeye katika ufalme wake alikuwa anachagua
Anasema wawe juu ya ufalme wote,
wawe juu ya ufalme. Yaani yeye ni mfalme, lakini lazima awe na wasaidizi, ndio?
na juu yao akaweka wakubwa watatu.
Unajua neno maana ya wakubwa? Neno wakubwa sio umri.
Yes.
Jamani kanisa, Bwana asifiwe. Neno wakubwa sio umri. Ukubwa ni cheo, si ndio?
Yes.
Ukubwa ni nyota. Ukubwa ni utawala ulionao. Ukubwa Ni nafasi ulionayo. Tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Anasema na Danieli alikuwa mmoja wao,
Danieli alikuwa mmoja wao.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Ndio.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali.
Danieli alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, si ndio?
Yes.
Ehe.
Kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaadhimu kumweka juu ya ufalme wote.
Yaani katikati ya wakubwa watatu, jamani, kulikoni? Lazima nyota zirudi kwa jina la Yesu. Katikati ya